E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa tunasugiziana vitu ambavyo ni hot kweli kweli ndani ya Hot Data 24, sehemu pekee ambako unaweza kupata hot news kweli kweli. So biggest issue bwana, ni vita kali ambayo inaendelea kutokana na kwamba hii ni vita ambayo imeweza kuzaliwa haswa ni vita ya kihisia na ya kimapenzi kutoka kwa Zuchu, Diamond Platnumz, lakini pia na mwanadada ambaye anaitwa Fantana, ambaye hawa bwana ugomvi wao unazidi kuwa mkubwa sana kutokana na project ambayo ameweza kuachiwa ambayo of course inapatikana katika kipande cha Netflix pale, nikizungumzia ni Young Famous Africa, ambayo hii bwana ni moja kati ya movie ambazo zinashika hatamu kwelikweli for this time around, kutokana kwamba humu ndani kuna masuperstar wakubwa akiwemo superstar kutokea hapa 255, nikimzungumzia Diamond Platnumz, ambaye of course ndiye ambaye kwa hivi sasa kwenye hii season 2 anazungumziwa kwa ubora zaidi, namna ambavyo amekuwa dramatic, namna ambavyo uwezo wake umekuwa ni mkubwa kwenye vitu tofauti tofauti ambavyo amekuwa akifanya drama zake na vitu hizo, lakini ukaribu wake yeye na mwanadada ambaye anaitwa Fantana umeweza kuwa ukimshtua sana Zuchu na kuweza kumfanya Zuchu bwana azidi kuumizwa sana hisia na kuweza kujikuta bwana anashindwa kucontrol hisia zake kufikia hatua ya kuwa na block hata Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz akaweza kuweka wazi hili kuweza kudai kwamba watu nje wamekuwa wakimsifia sana, wakaweza kumpongeza sana, kumpa pongezi nyingi kwa kuweza kuliwakilisha taifa kwa kile kitu ambacho amekuwa kikifanya kwenye hii Young Famous Africa. Lakini kwa ndani bwana, ndani ya familia yake amekuwa akipokea block nyingi sana kutoka kwa mpenzi wake ambaye ni Zuchu, akiamini kwamba vitu ambavyo anavifanya, character ambayo aliweza kupewa ni kutokana na kwamba ni uhalisia wake ambao amekuwa akiuishi, kwamba ni mtu ambaye of course ni watoto in nature, na hii amekuwa akiliweka wazi kwa namna tofauti tofauti. So hile kitu imekuwa ikimuumiza sana Zuchu kwa kuweza kuona kwamba Fantana bwana amekuwa akijirahisisha sana kwa Diamond Platnumz. Tunaweza kuiona hata kwenye season 1 ambapo Fantana bwana aliweza kuombwa kiss na Diamond Platnumz, na of course Diamond Platnumz akaweza kupewa kiss ambayo ni heavyweight kweli kweli, kiasi cha kwamba akaweza kudai out kwamba ilikuwa ni moja kati ya kiss ambalo hawezi kuja kulisahau, moja kati ya kiss bora la muda wote. Lakini nje hapa kuwa ni kiss bora la muda wote ni kwamba amekuja kugundua kwamba Fantana ni mwanamke mzuri sana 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 sana, so na imeweza kuwa ikimvutia sana. So mazingira kama hayo yamekuwa akimuumiza sana Zuchu, especially ni kwamba hata alipokuwa anaulizwa na Fantana kwamba ana mpenzi mwingine akaweza kudai out kwamba hana mpenzi yoyote kutoka Tanzania. So maneno kama haya yanazidi kumuumiza sana Zuchu na kutengeneza jealous kubwa kutoka kwa Diamond Platnumz na kwa Fantana. So vita inazidi kuwa kubwa sana na mambo yanazidi kuwa ni mengi sana ambayo yanazidi kuibuka hapa katikati, lakini haijaweza kuishia hapo. Pia hata moja kati ya superstar mkubwa ambaye anafanya vizuri kutokea Nigeria, lakini pia anaandaa makonseti yake kama Empower Africa, lakini pia The Direct Real, lakini pia Chop Life Sound au sobana, hizo zote la Chop Gaming au sobana, ambazo amekuwa akifanya kama kampuni zake ambazo of course zimekuwa ni source kubwa yeye kuweza kuingiza kipato kikubwa. Ameweza kila out na kudai out kwamba uwezo wa Diamond Platnumz kwenye Young Famous Africa umekuwa ukimshika vizuri yeye bwana, akiweza kusema kama ifuatavyo, nitakusomea. Anaitwa Don Ayaz kwamba Diamond Platnumz one kill me for this Young Famous Africa, Leamo my G just day on full crew. So huu ni ujumbe ambao of course ameweza kuandika Don Ayaz ambaye of course anapatikana kipande cha Nigeria, kuweza kuonesha kwamba amekubali uwezo wa Diamond Platnumz katika kile ambacho anakifanya kwenye hii Young Famous Africa. So comment hapo chini tujue wewe unachukuliaje hili swala la Zuchu kuweza kuwa na jealous kati ya watu wawili Diamond Platnumz na Fantana, kwa kuweza kuwa na doubt kwamba mahusiano yake mapenzi bwana huenda akawa amezidi kuwa makubwa siku hadi siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.